Kama nimetembea nimekutana na maboda hapo wananiambia, oh, huyu jamaa alipandisha, alisema mafuta itashuka chini. Ndio hii mafuta yenyewe kushuka chini. Unapandisha shilingi 20, 30, 10, kushukisha unashukisha shilingi 1, 2, 1, 3. Sasa hii itakuwa inatusaidia kweli?
Hakuna.
Hii ni heri tu, ni sawa tuko, lakini hatuna president kwa hii Kenya.
Hakuna kwa sababu yeye
Juu president anaangalia maslahi yake, amesahau ule Mkenya mwenye alimpea kura, yeye ndiye alimtoa chini mpaka kumweka mahali penye hapo.
na sisi tunaona sasa hii kwa sasa tunaona Silas wabunge wenye walichaguliwa huko hao wamekuwa kama kibaraka huko kwa bunge, kwa sababu vitu yenye wanafanya huko hao wasaidie wananchi, wanajifurahisha wenyewe kwa bunge, tumbo ndio iliwapeleka huko. Sasa inatakiwa waangalie Wakenya. Wakenya wakisema wanataka hii, wanataka hii, wasipitishe tu vitu wakiangalia huko vitu yenye hakunanga, hao wanaendanga wakipitisha vitu yenye hakuna, wanaleta Wakenya mzigo kubwa.
Ndio hawa tuko.
Hao ni kukula. Sasa watu kama hao
Tumetembea huku nje yote, Waluhya tutarajia hata tukue kwa nini kama ya president ama ni sasa mwingine anajiita hapa ati baba wa Roma. Baba wa Roma na sisi huku tunaumia njaa. Sisi wenyewe wenye ambayo ndio wa Roma na yeye ndio baba, aoni wa Roma wenzake.
Hao ni
Kuna maana ya hapo kweli hata yeye akiwa huko juu?
mimi naona hapo sasa
Huyu jamaa tangu akuwe huko mpaka na saa hii ametusaidia na nini?
hakuna kitu ya msaidia, hakuna Wakenya vitu ya hao wenyewe wanajipeleka na tumbo yao na wanakaa huko wakikula wakisahau hata watu wengine.
Huyu mheshimiwa Wetangula, sisi kama wananchi, huyo mheshimiwa Wetangula kama sisi Waluhya, huyo ni maua tu huko mbele, hakuna kitu si tunasaidiwa.
Ni picha tu hakuna.
Hey.
Watoka huko watu wenye walifanya wakati ya Moi, kwa serikali ya Moi, nini watu huyu wale wakina nani Ruto huyu nani wote waende nyumbani, wa viongozi wengine wachaguliwe.
Lipi la kuweza kumweleza?
Mimi kitu yenye mimi naona William Ruto, Daktari William Ruto amekosea wananchi, kwa sababu huwezi afisa agenda nini kazi ya wananchi, ati watafanya kazi, watafanyia kitu fulani, maendeleo utaweka mahali fulani, wapate vijana wapate kazi, wazee nao wafaidike, wapate kazi mahali fulani. Sasa hii bila alisema hakuna, yeye amejisahau yeye mwenyewe bila alienda huko. Sasa yeye ni kupanga tu vitu zake, amacho wananchi nje wanaumia, na yeye anapanga mambo yake. Sasa hapo mimi naona rais hapa anakosea Wakenya.
Kwa sasa serikali ya UDA imefanya maisha yamekuwa chini sana. Maisha sasa hivi tunafurahia kama Wakenya.
Sasa mimi nikiangalia vizuri, hakuna serikali ya UDA haijafanya kazi, kwa sababu saa hii ingekuwa imefanya kazi watu wangekuwa wanaandamana. Ingekuwa sasa watu wako wanafurahia matunda, na bila yeye alisanganya yani sijui kaunti zote ndafanya maendeleo fulani, ndaleta hii, ndaleta hii. Yeye kama rais angejaribu kujifunia haka analeta maendeleo, lakini maendeleo yenyewe wajaiona. Matunda yenyewe ilikuwa anasema ataleta watu wajifunie county county, hakuna chochote. Sasa hii watu ndio hao wanalia, na yeye kazi yake ni kusafiri. Sasa hii hayuko hapo, sasa hii amesafiri nje.
Je, kuna kuandamana katika baadhi za kaunti? Je, wewe naye huko naye mnapanga kuandamana ama namna gani?
Sasa mambo ya maandamano hii lazima ikuweko, hata sisi kama sisi wenyeji hivi sasa tunaandamana kwa sababu hii vitu kama hiyo ilianza kitambo na iko kwa katiba. Katiba inaruhusu watu waandamane kwa sababu ya wamesikia kweli hakuna kitu yenye hao wamewafanyia na serikali. Serikali hao ni kukaa tu huko na kupitisha ajenda kama wabunge hao wanajifurahisha wenyewe na watu wao kwa boma, lakini hawafurahishi watu wananchi wengine wenye waliwachagua. Wamewacha wenye wanawachagua wanaumia, hao ni kukimbia tu kuchukua pesa kuweka mfuko.
Sasa kwa mfano kama leo hii ungempata mbunge wako ulimpigia kura na amepiga mswada huu akasema mswada upite.
Mimi kitu mimi naonelea huyo mbunge kama yeye ndiye anapitisha vitu kama hiyo 2027 mko hapa tu, yani kuwaweka kwa njia, mweke kwa njia aende nyumbani, alafu tuchague ule mheshimiwa mwenye anasaidia hiyo kijiji hiyo kwetu hapo, kwa sababu watu wenye wanaenda kukaa huko bure wakisukuma kama kibaraka huko wasaidie hata kwake, hata ajenda hakuna, kazi hata wa vijana hakuna. Heri watoke watolewe hapo waende wakae tu nyumbani, wakae na familia yao nyumbani.
Sawa. Ongea na nguvu.
Mheshimiwa Mudavadi alikosea kuuza chama yake kwa UDA kwa sababu yeye amefanya makosa sana kuuza. Hiyo ni kama nini yake kujitafutia chama yake kama nyumba yake ya kujitafutia ndani maarufu, na inafanya namsongeza mbele kidogo, inamupa maarufu ya kwenda kuchukua kiti juu kama kiti ya kusimama urais. Sasa bila ruhusa Hapa amejidanganya, kwa sababu tukiangalia ndani yeye sasa hana chama, ako tu hapo kama mtu mwenye yaani hana chochote chenye anategemea saa hii. Hata yeye wakimtoa kwa kazi saa hii hana chama chochote, hawezi ataingia kwa nani? Hakuna. Sasa wewe huwezi uza chama yako kwa sababu wewe ni mtu mwenye alikuwa unaheshimiwa, na saa hii sasa umeonekana hauheshimiwi kwa sababu wewe ni mtu umeuza chama. Na mtu kama Wetangula naye Wetangula asiwe kwa hiyo mambo ya kuuza chama. Tunataka mtu usimame na chama yako mwanzo vile ulianza huku nyuma, ukiendanga ukimaliza. Ukijiweka ulaifu tena kuuza chama, hii itakusaidia. Tunaomba watu wenye wanauza chama waangalie ndani sana, kwa sababu hao ni kama mambo yao inaenda ikiisha, kwa sababu hao hawatasaidia hata sasa Western, hawatasaidia huko chini Western. Hao ni watu wenye wanaenda wakiisha wakiuza chama, kwa sababu wametanganywa.